Mwenzetu aliuliza hili swali, anasema naitwa Paulo James, anasema mimi ni mzaliwa wa Arusha hapa Mianzini. Anasema je, kujichua ni dhambi kwa mtu aliyeokoka? Kwa jibu kama jibu ni ndio, imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba ni dhambi?
Mhm.
Unajua watu wamefanya eti nini? Ni hivi, mwenzetu aliuliza akasema, naitwa Paulo James, mzaliwa wa Arusha Mianzini.
Mm. Mm.
Akasema je, kujichua ni dhambi kwa mtu aliyeokoka? Kwa jibu kama jibu ni ndio, imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba ni dhambi?
Mhm. Sawa. Swali muhimu hili.
Sana.
Yes, na katika kulijibu swali hili
Ndio.
bado naendelea kutanguliza msamaha, watu watanisamehe kwa sababu kidogo nitakuwa muwazi kwenye majibu ya kuyajibu hapa, na usinikatishe njiani kabla sijamaliza. Unayenisikiliza kuwa hey, hapo kwa nini amesema hivi? Hapana, ngoja.
Tutulie.
Yes, mpaka tuhakikishe tumelimaliza.
Sawa sawa.
Yeah. Kujichua ni kitendo cha kujisisimua kimapenzi. Kwa kawaida hii inahusisha matumizi ya pornography. Yes, au kitu chochote tunachoweza kuwazia katika mawazo yetu. Wote wavulana na wasichana wanaweza kuangukia katika tabia hii. Kawaida kwa wavulana ni jambo la taswira ya kuona. Wasichana wanaweza kutatizika na taswira au tamthilia hizi za ngono, naweza kusema hivyo. Sasa kwanza kabisa, kama uwaga unafanya hivyo, ndio maana nimesema usinitangulie, mtu asinitangulie. Kama uwaga unafanya hivyo, acha nikutie moyo kwamba si wewe peke yako unayefanya jambo hilo, au hata umekuwa na mazoea ya kulifanya. Kujichua ni jambo la kawaida zaidi kuliko tunavyofikiri, lakini hakuna mtu anayetaka kuzungumza juu yake mwenyewe, kwa sababu ni mojawapo ya mambo ambayo tunaficha kuhusiana na sisi wenyewe. Hakuna anayetaka kukubali, lakini ukweli ni kuwa watu wengi wameangukia kwenye jambo hilo. Sasa basi, Biblia haitaji kujichua kwa jina, na mimi najaribu kutumia tafsida kama jinsi alivyotumia yeye muuliza swali. Kwa hiyo haisemi, Biblia haitaji moja kwa moja, haisemi kwamba ni dhambi au si dhambi. Biblia yenyewe, naomba tuende na moja kichwani, alafu tutalitumia mbeleni.
Na mwalimu amesema tukae tutulie.
Yes.
Hatujakosea kusoma hilo swali.
Yes.
Tutulie.
Yes.
Nawaona hapa.
Yes. Kwa tuende na moja kichwani, tushikilie, ingawa tunaendelea bado kulijibu hili swali.
Sawa. Ndio.
Kumbuka bado hatujatoka kwenye huu mtego alioamua Paul James kutokea Mianzini kutuingiza kwenye huu mtego au kututegea. Sasa je, Biblia inaongea nini kuhusiana na kujichua? Vijana huku wanaita si kupiga puli. Okay, Biblia inaongea nini hasa kuhusiana na hii? Kuna hadithi moja unakumbuka kwenye Agano la Kale ambayo wakati mwingine inafikiriwa kuwa ni ya kujichua. Umeona, ni hadithi ya Onan yule ambaye katika Mwanzo 38 mstari wa 9 mpaka wa 10, wengine hurejelea msemo huu jinsi Mungu alivyomuua kwa sababu yeye alimwaga mbegu zake chini. Lakini ukiangalia muktadha wa hadithi hiyo sivyo inavyosema. Kwa sababu Mungu hakuchukua maisha ya Onan kwa kupoteza mbegu zake chini. Hapana, kimaksudi. No. Onan alikuwa na wajibu wa kumsaidia shemeji yake mjane apate mrithi kwa jina la ndugu yake yule ambaye alikuwa ameshakufa tayari. Lakini akakataa kwa ubinafsi kwa sababu alijua mtoto huyo hatakuwa wa kwake. Lakini pia vile vile, alafu sasa kitu cha ajabu kweli, kwa sababu mtoto asingekuwa wa kwake kwa maana ya ukoo au jina, lakini alikuwa ni wa kwake biological.
Ndio. Yes.
Biological father angekuwa ni yeye Onan. Lakini alijua pia angeanza kuhusika na, maana ilikuwa ni sheria kwao, tuliongea siku ile, ilikuwa ni sheria kwa Walawi kuwa mke wa ndugu yako anapokufa na hakuwa na uzao, basi wewe ndugu yake uliyepo inabidi uingie kwa yule mama umpatie uzao, na baada ya kumpatia uzao tena uwajibike katika kutunza wale watoto, maana unawatunza kama ni wa kwako.
Yes. Ndio.
Kwa sasa Onan huyu alikuwa na ubinafsi akasema Hapa hapana.
Yes.
Ndio maana unajua hii hadithi ilienda mbali sana.
Ndio.
Maana yule alipokufa huyu Onani, Mungu alipompiga, alafu mama huyu akarudi kwa mzee nani, mzee Yuda, maana ndo watoto wa Yuda hawa.
Mm. Mm.
Yuda ambaye ni mojawapo ya wale watoto wa mzee Yakobo, wale watoto 12.
Mm.
Aliporudi mzee Yuda akamwambia, basi usijali, kuna kijana yuko hapa naye amwache akue, alafu atakuja akupatie uzao. Yule kijana akakua, akaenda akaoa, hajampatia uzao huyu mwanamke.
Yes. Mm.
Huyu mwanamke akaona hawa wasinisumbue mimi.
Yes.
Nifanyeje? Ndo akaenda sasa kumtega mzee Yuda barabarani, yule ndo huyu mwanamke huyu.
Ah.
Akaenda kumtega mzee Yuda kule barabarani, amejifunika vizuri, alafu mzee Yuda akaenda akaingia akijua ni kahaba tu wa mtaani.
Mm.
Alafu baadaye, maana ana fimbo amepewa na kamba, baadaye inabidi wamchukue.
Mm. Mm.
Huna mume, umepataje ujauzito? Kwa sheria za Wayahudi lazima huyu apigwe mawe afe.
Mm. Mm.
Sasa wamemchukua, ambia jamani, kabla mjaniua, mwenye hivi vitu ndio mwenye huu ujauzito.
Mhm.
Ni nani? Ni mzee. Imekuwaje? Ndio pale wazee wenzake akasema, mzee vipi tena?
Mm.
Akasema jamani, kwa kweli nimetenda dhambi, niueni mimi, msimuue.
Mm.
Lakini hawakumuua.
Ndio.
Yes, kwa iko hivyo. Sasa wengi sasa wanasema kuwa dhambi aliyoadhibiwa nayo Onani ilikuwa ni kwa sababu hiyo, lakini Onani hakuadhibiwa kwa sababu ya dhambi ya kujichua.
Mm. Ndio.
Hapana, bali ni kukataa kutimiza wajibu wake.
Okay.
Yes, kwa wengi wamechukulia hapo.
Mhm.
Maana huyu mwenzetu amesema niambie na kwenye Biblia wapi imeandikwa ni dhambi.
Imeandikwa. Mm.
Yes, lakini fungu la pili ni kutoka katika Biblia ambalo nyakati fulani hutumiwa kuthibitisha kwamba kujichua ni dhambi.
Mm. Mm.
Ni kutokana na kile kitabu cha Mathayo 5:27 mpaka 30 pale.
Mm.
Umeona Yesu anazungumza juu ya kuepuka mawazo ya tamaa.
Mm.
Kisha anasema mkono wako wa kuume ukikukosesha uukate na uutupe mbali.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Tunasema okay, sawa hivi. Na kunaweza kuonekana kuwa na uhusiano kati ya mikono na swala la kujichua.
Mm. Mhm.
Lakini hakuna uwezekano kabisa kwamba kujichua ndio Yesu alikuwa anazungumzia.
Mm.
Alikuwa akitumia lugha ya kisarufi. Iangalie hiyo lugha kuelezea jinsi wakati fulani inatubidi kuchukua maamuzi au hatua kali ili kujizuia tusitende dhambi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa tafadhali usikate mguu wako au mkono wako, tafadhali nakuomba. Na kama Simba Mpole anatusikia, maana ndo alikuwa anamsisitiza kijana Niko akate kiungo chake mojawapo kwenye mwili kama kinamsumbua.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tafadhali sana Simba Mpole ujue hili, maana hii ni lugha ya kisarufi.
Eh.
Umeona kuwa manake kuna hatua kali tunayotakiwa kuichukua.
Eh. Ndio.
Sasa swali, kwa hiyo je, kujichua ni dhambi?
Mhm.
Ndio turudi hapo sasa.
Mm.
Ukisoma Waefeso 5:3, naomba hii tungeisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 3.
Ndio. Mm. Ndio.
Hii naomba tunge
Inasema hivi: lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Yes. Unaona sasa, uzinzi usiwepo kati yenu hata kidogo, ndo kitabu kimeongea hivyo, wala uchafu wowote.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka, kufikiria juu ya jinsi tunavyopaswa kuchanganyikiwa au kutafuta msisimko wa ngono ili kujichua, ni rahisi sana kuona kwamba tunaweza kushindwa mtihani huo wa usafi.
Mm. Mm. Yes.
Ndio maana yake, kwa sababu mtu hajichui tu hivi hivi, lazima kuna mawazo fulani yaliyomwingia, na mawazo yale, ndio maana Biblia inasema uzinzi usiwepo kwenu.
Mm. Ndio. Mhm.
Sasa je, kujichua au mambo tunayofanya ili kuchochewa kingono yanamtukuza Mungu? Hiyo utakuja kugundua hayamtukuzi Mungu.
Mhm. Ndio.
Ikiwa huna uhakika kabisa kwamba unachokifanya ni kitu kitakachoweza kuleta tabasamu usoni kwa Mungu, basi jua kabisa jambo hilo ni dhambi.
Mm. Yes.
Jiulize, je, jambo naweza kulifanya hapa linaweza likampa tabasamu Mungu usoni?
Mhm.
Ujue ni dhambi, hata kama halijaandikwa specific kuwa kujichua ni dhambi.
Mm.
Pia usisahau kwamba mwili wako ni wa Mungu, ni hekalu.
Ndio.
Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu kulingana na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19 mpaka 20.
Mm.
Kumbuka Mungu alikupa wewe, na kwa kweli unapaswa kujitunza kana kwamba unaitunza nyumba kwa ajili yake, kwa kuiweka takatifu na safi hii nyumba hii.
Ndio.
Ingawa Biblia isemi haswa kwamba kujichua ni dhambi, lakini hakuna shaka kabisa kwamba matendo yanayoongoza kwenye kujichua yamezama katika dhambi. Hilo tulijue kabisa, kwa sababu kumbuka, kujichua karibu kila mara ni kitendo Kilichotanguliwa na mawazo ya ashiki kuchochea mwili kingono au kutazama au kusoma nyenzo za pornografia au yote ambayo nimeyataja hapo juu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo manake hii sasa, hata kama Biblia ikuweka wazi kuwa kujichua ni dhambi, lakini ukumbuke kujichua ni dhambi.
Ndio.
Kwa maana hii ndio maana nimesema, je, jambo unalolifanya linamfurahisha Mungu?
Sawa sawa.
Umeona, kwenye Biblia anasema hebu fanya hiyo sadaka, nenda kaitoe kwa kadhi wako. Hicho kitendo unaweza ukakifanya mbele ya mchungaji wako kweli?
Hapana.
Unakuja kugundua ni uongo na ni lazima uwe umejificha. Kwa nini unajificha? Kwa sababu ni dhambi.
Ndio.
Sasa naomba tuangalie kidogo madhara ya hasa kujichua. Madhara mengine ya kufanya hicho kitendo mara kwa mara ni kwamba ukiwa na tabia hiyo ya kujisisimua wewe mwenyewe mara kwa mara, basi utagundua kuwa utakapofika wakati unapokuja kwenye ndoa na kujaribu kumfurahisha mwenzi wako, itakuwa vigumu sana kwako, kwa sababu ile hali ilikuwa imekutengenezea wewe ubinafsi. Maana hicho ni kitendo ambacho kinamtengenezea mtu binafsi wa yeye. Kumbuke kuchangamshwa au kujua jinsi ya kumsisimua mumeo au mkeo, mwili wako utatumiwa kufikia kilele kwa njia fulani hivi, na hiyo inaweza kuumiza sana ndoa yako kama haitaweza kufanya hivyo, kwa sababu Biblia ina mengi ya kusema kuhusu mapenzi katika ndoa na jinsi ilivyo sehemu muhimu ya muungano wenye afya kati ya mume na mke.
Ni kweli.
Ukumbuke watu wengi huhisi hatia au wachafu au aibu baada ya kuwa wamefanya hivyo vitendo, kitendo cha kujichua, au wanapofikiria juu yake, baada yake wanahisi uwepo au amini upweke, niseme wanahisi upweke kana kwamba wao ni wabaya kiasi cha kuwa hawafai tena. Ni baada ya kuwa wamekifanya, mtu anaanza kufanya nini? Kujuta.
Kufeel guilt.
Lakini ukweli ni kwamba kujichua sio ishu kubwa sana. Swala ni nini kimesababisha hamu ya kujichua, ndio hasa maana tutatafuta chanzo. Hilo ndilo tatizo linalohitaji kushughulikiwa. Yaani kabla hatujaongea hilo swala lenyewe, lakini ndio maana nikasema kujichua sio issue, lakini issue swala ni nini kimesababisha mtu mpaka ameingia hivyo. Kumbuka dhambi huanza hata kabla hatujafikia sehemu ya kujichua. Ndio maana hata Yesu mwenyewe unakumbuka alichosema, anasema mmesikia imenenwa usizini.
Ndio.
Lakini mimi nawaambia mtu anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani, huyu mtu amekwisha kuzini naye.
Ndio. Yes.
Maana yake chanzo kimeanzia kwenye nini?
Mawazo.
Mawazo, kwenye kuona, alafu ikaleta kwenye mawazo. Mwisho wa siku mtu ameanguka wapi? Anaangukia dhambini.
Ndio.
Ndio maana Yesu Kristo anaongea hivyo. Ndio hiyo wasema, je, tugoe macho kwa sababu hatuwaoni wanawake mkipita? Hapana, ila ndio ile kuwa hauna uwezo wa kumzuia ndege asipite juu ya kichwa chako, ila una uwezo wa kumzuia asijenge kiota.
Ndio. Ndio.
Maana yake hiyo kuona tunaona ndio, lakini sasa kujenga kiota mawazo yale. Kwa hiyo ndio maana sasa kusema kweli, mara tu matatizo haya yanaposhughulikiwa, unajua swala la kujichua halitakuwa kishawishi tena. Lakini point moja ya kuikumbuka, kumbuka kuwa maumbile, ndio maana nimesema mtanisamee naongea kwa uwazi.
Ndio.
Tukumbuke maumbile, kumbuka Mungu alivyomuumba mwanadamu katika ili swala la maingiliano kati ya mume na mke, ameumba hivi viungo ni automatic. Kwa katika kuhakikisha lengo linafikiwa kati ya hawa wahusika wawili, manake lengo hilo Mungu ameumba automatic kwenye viungo hivi vya uzazi kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa mtu anapoanza kuchukua mikono yake na kuanza kuitumia, ataanza kujiletea madhara mwenyewe, kwa sababu unalazimisha kitu ambacho hakikuumbiwa hayo matumizi.
Sio.
Umeona, mikono haikuumbiwa matumizi hayo. Kwa hiyo unalazimisha, alafu sasa utafanya kwa nguvu kiasi kuwa utaanza kulegeza misuli ya viungo vya uzazi, hasa hasa kwa wanaume, ili utaanza kulegeza hiyo misuli, na mwisho wa siku huku mbeleni mtu akishaoa mambo hayaendi, mwisho wa siku mtu anaanza kusumbua wachungaji wamuombee kwa sababu. Lakini je, tabia yako huku ilikuwaje kwaje huku mwanzo? Kwa sababu kuna watu wengine wameweka hiyo ni tabia yani, na kuna mtu haipiti siku hajafanya hivyo vitendo, ndio maana inabidi ufunguliwe, kwa sababu hiyo ni roho. Sasa kuna mtu mmoja alinipigia mimi simu, tena ni binti, ilibidi nimpe namba za kuinua mikono ya nabii mkuu, kamwambia bwana kujitolea sadaka hapo. Anakuambia kwa siku mara 3, mara 4, mara 5.
Na ninamwambia inawezekanaje? Anasema yani wewe hujui tu, nateseka. Ndio maana hapa natafuta tu mtu anioe. Nikamwambia ushaathirika, hata ukiolewa bado hiyo michezo bado utaendelea kufanya. Na ni binti kumbuka. Yani anafikiria dawa ya hilo ni mtu kuolewa.
Ni kuolewa.
Nikamwambia kumbuka, kama una uwezo wa kufanya mara 4 mara 5 kwa siku, hakuna robot mwanaume wa hivyo atakayeweza kufanya hiyo.
Hamna roboti wa hivyo.
Lazima utarudi, ni kifungo hicho. Manake umefanya nini? Umefungwa tayari.
Umeshajizoeza.
Unaona? Kwa hiyo manake ndivyo hivyo. Sasa je, unawezaje kuacha hiyo tabia?
Mm.
Hatua ya kwamba ni kwanza lazima uamue kuwa sasa nataka kuacha.
Mm.
Kumbuka, ikiwa hatuna imani ya kubadilisha tabia zetu, basi hakuna kitu ambacho mtu yeyote atatuambia na kitaleta mabadiliko kwenye maisha yetu.
Mm.
Ikiwa una mawazo ya nusunusu kwamba unaweza kutaka kuacha, basi muombe Mungu akuthibitishie sasa kuwa hili unalihitaji kuliacha. Jambo la pili, ungama kwa Mungu. Fikiria ni kwa nini unafanya hivyo. Unajaribu kutimiza haja gani?
Mm.
Labda ulikuwa na kuchoka au upweke au udadisi wa jambo fulani, unajaribu kuona ni nini kitatokea nikifanya hivi. Labda hisia nzuri unayopata baadaye ndio inayokufanya urudi na kufanya tena, ili tu kuhisi kitu cha kusisimua cha mara moja moja au mara kwa mara. Labda imekuwa ni uraibu na au sasa unaona kwamba hiyo unahitaji uendeleze hizo tabia za kujichua ili uendelee kujisikia vizuri wakati wote.
Mm.
Lakini tukumbuke hiyo ni tabia ambayo itakupelekea kufanya vitu vya ajabu sana. Lakini sababu yoyote itafute, ikiri, ungama kwa Mungu kwamba unahitaji mtu mwingine kwa ajili ya kutimiza hitaji hilo. Unahitaji muombe Mungu. Manake hapa tunaingia kwenye ndoa sasa. Manake sio masuala ya kujichua.
Mm.
Muombe Mungu akusafishe, akufanye upya na kubadilisha akili yako kutokana na Warumi 12:2 inasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Ndio.
Lakini kitu kingine, tafuta burudani yenye afya. Hii ndiyo sehemu ya vitendo. Ikiwa unajua tatizo la msingi ni nini, iwe kuchoka, upweke au chochote kile, basi unaweza kuanza kufikiria ni nini kingine cha kuweza kufanya ili kutimiza matakwa au tamaa hiyo. Kila suluhu litakuwa pekee kwa hali ya mtu.
Mm.
Ndio maana Nabii Mkuu alikuwa anatutamkia hapa masuala ya vijana kuwa bize na kazi. Huwezi ukafikiria fikiria haya mambo, uko bize na kazi, mambo haya ya nini?
Yes. Mm.
Unaona?
Mm.
Okay, sasa ni wakati gani unafaa basi wa mtu kufanya mapenzi? Ni wakati gani? Kufanya mapenzi sio vibaya. Jinsia ilivumbuliwa na Mungu mwenyewe, ndio maana miili yetu inatamani hivyo. Lakini amri ya Mungu ni kwamba ifurahishwe tu katika muktadha wa ndoa.
Mm.
Ndio amri ya Mungu. Kumbuka, ngono nje ya ndoa husababisha kila aina ya misukosuko na hisia na kiroho ambayo haisaidii uhusiano wetu wa mara kwa mara na Mungu.
Mm.
Mara tu baada ya kufunga ndoa, wewe na mwenzi wako mtaweza kutimiza mahitaji yenu ya kinyumba, kila mmoja wenu. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa kwa mojawapo ya sehemu ngumu zaidi, kama imekuwa sehemu ngumu zaidi mojawapo, tafuta rafiki ambaye ni rafiki yako mzuri unayeweza kumueleza siri kuhusu tatizo hili na ambaye atakuombea na kukusaidia kuwajibika. Pia hakikisha kuwa huyu ni mtu unayemwamini ambaye sasa anaweza kukupigia simu akakuangalia na kujiepusha na mambo ya namna hiyo. Hiyo itakuwa ni muhimu sana. Rafiki ambaye atakuruhusu achane na mambo haya kwa namna hiyo, huyo atakuwa sio rafiki mzuri ambaye atakuruhusu uendelee tena kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sasa ambayo tunaweza kuyaona katika muktadha huo, kwa maana kuwa hii ni dhambi kama dhambi zingine, lakini pia tunaweza tukafika mahali ambapo hata taifa lenyewe litakuwaje sasa kwa namna hiyo. Yes, nifike mwisho.
Asante sana mwalimu.